Ingekuwa ni wewe. Wacha nikuambie saa hii, my daughter, nimekuwa hapa analia mama yake nikifunga jeneza. She's a small girl, 9 years old. Kameniambia, "Tata, nataka kwenda kusalimia Edwin Sifuna." Maura, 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 run. Run, run, run. Humble speed. This one. Hii vitu mnaona nyinyi Waluhya, Mungu ndiye anazungumza. Mimi sijui Edwin Sifuna alitoka wapi. Osotsi hajui Sifuna alitoka wapi. Hata mama ya Sifuna alituambia, "Ninampatia huu mtoto, sijui anaenda wapi, lakini mimi ninambariki." Let Edwin become so that the young people can take over from my generation. Mwangalie mambo yenu, Banyala ne balya nomunye muliaho, Bakalenjin ne balya nomunye muliaho, Bakikuyu ne balya nomunye muliaho. Shemali Bakhulundu, msisikie vibaya ninazungumza siasa katika matanga ya bibi yangu. Ni kwa sababu my wife has cooked for two presidents. Today, she is going to cook for the third president, Edwin Sifuna, kwa maana Sifuna atsakhulanjira bushimango anje. Mheshimiwa Kizito, former MP of Shinyalu, Mheshimiwa Lisamula, former MP of Shinyalu, nyinyi ndio ndugu zetu wa nyumba ya kwanza yenzu ya Bakakamega. Lwokhurula eno khukalukha Eshinyalu, khwechitse bandu beru, ikura yo Muluya ibule khutolwakho khubarabara tawe. Mukolobo, William Ruto akhupire isimu, alabola ari, "Nimetuma hapo Wetang'ula." Wetang'ula akaja na yule mwanaume mwenye huwa anauza mbolea ya mawe. Akaja na Tindi Mwale, akaja na Fred Ikana, wakasema wanakuja kunifariji. Walipata kama boma yangu imejaa. Waliingia kwa kitu ngumu, kwa sababu walijaribu kusema in Kakamega kwamba unajua sisi tuko mrengo yetu ni two term na kina Khalwale ni bana bababolere sisi ni Sifuna, sisi baruli yangu ametukata po, po, po. Abalachi. Bana beru. Bana beru. William Ruto asked me to send coordinates. Nataka hii ionekane vizuri, ndio ndege yake itue. Nikamwambia kupitia karani yake Farouk kwamba, Mr. President, mtu kama umefiwa, uulizwi kama mtu anataka kuja kukufariji. Lakini wewe nakuomba, vile mlibeba milioni 5 kupeleka Muranda kuchanganya watoto wetu, alafu watoto wakakataa, wakasema pesa ya kununua shamba, mulimi kwa bina? Mulimi kwa bina? Thank you. Nilimwambia kwamba kwa sababu ya hiyo kitendo, nataka matanga ya bibi yangu, mama ya watoto wangu, iwe as nice as this. Mr. President, don't come to Malinya. We are so underrated. I don't understand. Even some of them, when they say they are educated, that they have degrees and they are called doctors, huwa najiuliza kama wangesoma kama the son of the chang'aa brewer of Malinya, Dr. Boni Khalwale, bali babola khunabule tsingubu khulera khubaha mirembe. Asanteni sana, Mheshimiwa Osotsi. Vihiga and Kakamega is one thing. Musalia, Is confused. Wetangula is lost. Oparanya ameshikwa mateka kwa sababu ya pesa yenye aliiba akiwa katika county government ya Kakamega. Didmus Barasa ameshikwa mateka kwa sababu ameua kijana hapa Kakamega akiwacha president ndani. Bamuruli Shinyalu. Fred Ikana wayita wahuba mapesa kabandu mu pyramid scheme, wameshika yeye nakhola khutsa ngwe bachemere bakulitse khalime bakulitse rutuka. Those are not our leaders. Our leaders are heroes like Osotsi, who shed blood because he wanted to say Raila used to sleep in Kakamega, nobody used to touch him. Na akasema yeye atalala Kisumu vile Raila alikuwa analala Kakamega, hakuna mtu atamkuza. Wakapiga Osotsi. Osotsi stay the course. Hata nikitoa hii kofia Osotsi, utaona alama yenye mimi nilikatwa kwa sababu ya kura. It's not easy. Nzinyanzi kabisa. May my wife go to heaven. Van Beru, my wife was nice. She was quiet. You would not notice her, but you would notice her food. Alikuwa anachukua gari once in 2 weeks, I tell you, anaenda Kakamega kichinjoni, anachukua vichwa mbili ya mbuzi, anakuja nyumbani, alafu wakati ninakula breakfast naona soup yenye imesongwa vizuri sana kama Masai ndio ninatumia. I am going to miss that soup. But fortunately for me, Flavia Sinjra, Flavia, songa hapa mbele ya waheshimiwa. That was my wife. She knows how to cook like the mother. Ninzia Shinyalu namenye nimbore miani kia bana beru naibula bakhana mwitse mukulikho chiza tawe chiara bakhana banje. Mwenye Edwin, this girl, she was the top student here at Malinya Primary School. She was the top student at Alliance Girls. And she went to the School of Economics at the University of Nairobi. Amemaliza mtihani, but because she stopped Kenya Breweries, kabla afanye graduation this year, tayari imemchukua, imemwajiri. Mukhali urenzera huyo, numubukula ni shena huyo. Flavia, go and sit down. Finally, finally nataka kuambia akina mama Bashiero, ulambali wenyu ukoni huyu alishika mimba. Tulipoenda kupima kitu yuko inaitwa ultrasound, tukapata amebeba ndani ya hiyo tumbo, amebeba Flavia na amebeba Olivia, mapacha. You know what I did? Nikasema mimi nimesoma kama daktari, nichukue huyu bibi yangu amenibebea watoto wawili, nipeleke labor ward ndio asalishwe na nurses. Nikakataa. Nikakaa kwa nyumba yangu Nairobi. Alikuwa anasema twende twende kwa hospitali, nimenyamaza mwenyewe, nikasalisha tu kwa kiti hapo kwa sababu nilikuwa Mrio mnoko. Tuko na wageni wengi. Kwanza kabisa, I want to acknowledge in our midst tuko na MCAs kadhaa. MCAs, I beg you to rise. MCAs wenye mko hapa, wawe wa hapa, wawe wa Bungoma, wa wapi, simameni. Pungeni mikono tafadhali, waheshimiwa MCAs. Thank you. My respect for you. Number two, Tuko na viongozi ambao wako katika safari ya kuwa MPs. Naomba msichana wetu Mama Linda Mwananchi Pauline Njoroge uinuke upunge mkono. Makofi kwake. Alafu spika wetu kutoka Busia, songa mbele upunge mkono. Huyu mwanaume ni musaza khurula Busia, yenya khuba gavana Busia. Asante sana. Alafu tuko na kijana yangu mwingine alikuwa akisoma hapa Musingu. Nelson, please move forward. Huyu mtu mwerefu kabisa, hii ndio Simba ya Waluhya. Nelson, njoo. Hii ndio Simba ya Waluhya, Nelson Havi Ukhumanga. Huyu ndio alisaidia sisi kushinda BBI. Huyu ndio alishinda hiyo kesi. Ruto hajui, amemsahau huyu. Alafu niko na kijana mwenye anataka aende kwa kiti ya senator ya Kakamega ambaye ni kijana wetu Dr. Brian Lishenga. Brian, Brian, come. I've acknowledged that. I also want to acknowledge, Brian, come, the presence in our midst of former members of parliament, Msahulu Wakoli Bifwoli. Wakoli Bifwoli. Thank you, Mheshimiwa. Tuko na Mheshimiwa Lisamla nami. Because of your seniority in our community, I beg that you step forward. Mheshimiwa Kizito, because of your seniority in our community, you step forward. Alafu khuli nende former MP of Webuye wa Mang'oli. Karibu mgeni wetu. Huyo ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa, the brother of Michael Kijana Wamalwa and the son of the first Luhya Senator William Wamalwa. Wamalwa, karibu. I'll come to shake your hands. Thank you, DJ. He's coming. Thank you, DJ. Mheshimiwa Ondiro, kwa sababu wewe utakuwa gavana kama mimi, simama hapa. Hiyo ndio kikundi chenye nita recognize before I call six leaders here to address you. Tutaanza na kijana wa nyumbani Brian Lishenga.
Asante sana Mheshimiwa Senator Dr. Boni Khalwale, ambaye mimi kama kijana yake nataka kumuita gavana mtarajiwa wa kaunti ya Kakamega. Hiyo ndiyo zawadi kubwa khotsemanya Kakamega tunaweza patia Mama Gloria kwa huyu khotsa wanje Senator Boni Khalwale. Shimbola manyeshi tawe nikhali nenya khubola ndi chai ya kwanza ambayo mimi nilikunywa hapa kwa boma ya Dr. Boni Khalwale nilipigiwa na Mama Gloria. Mama Gloria ndiye alinikaribisha kwa boma ya Dr. Senator Khalwale. Namba shikombe shi chai. I had not had the chance khulachira bushuma bwa Mama Gloria tawe, but I believe leo hii pamoja na rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya kharenze nza khulachira bushuma bwa Mama Gloria khurere mbe senator wa kaunti ya Kakamega. Jambo la pili ni kuwashukuru bamama banje nende bakhotsa banje munyi mwakhola bulayi mulola khulo khuchenda halala nende Khalwale. Siasa siyo uadui, siasa ni urafiki. Khalwale huyu was a very close friend of my late father Maurice Lishenga. Bikhala naye Siaya Guest House ni bangu wa bindu byabo kala. My father is very happy today wherever he is, Senator Khalwale, to see the honor That you give his son Dr. Brian Lishenga. Nikimalizia, nataka kusema kesho kuna wageni wanakuja Kakamega County, na niongee kama senator mtarajiwa. Opiyo Wandayi unakuja Kakamega, Junet Mohamed unakuja Kakamega. Mumekataa hiyo maneno. Nasikia John Mbadi unakuja Kakamega. Sisi watu wa Kakamega ni watu ambao tunapenda amani. Sisi hatupendi vurugu. We do mature politics. Najua kesho mnakuja kufanya empowerment ya bandia, ati mnafanya empowerment ya tuktuk. Nataka kuongea na ndugu zangu wale ambao wanafanya biashara ya tuktuk. Na yenyewe waborereko, formula ni kama hiyo ya Ol Kalou. Wakileta 1,000 muitishe 2,000. Wakileta 2,000 muitishe viatu. Wakiwapatia viatu muitishe mattress. Wakiwapatia mattress muwaborere mwenyewe baba yetu meli, kama vile walipatiana meli ya Ol Kalou, indalokola rara musioho ende khoremo lokose. Niseme nisiseme? Na ningependa wajue hivi, kama vile walisema wakiwa Homa Bay ati ya kwamba Homa Bay ati ukisema two term is provocative, one term is provocative language. Mimi kama kijana ya Lurambi, Junet Mohamed, nataka unisikie vizuri. Wewe kuja approved school, patia watu wetu pesa, lakini ukisema two term, unajua hapa Kakamega that is provocative language. Niseme nisiseme? Mimi nasimama na rais wa sita, kijana ambaye nilisoma na yeye, ndugu yangu. Tulikuwa na yeye pamoja Kakamega Township, tukaenda na yeye pamoja Musingu High School, Edwin Watenya Sifuna. Yule ambaye anakuja Kakamega, inaposa uelewe sauti ni moja. Khuti bandu baluya khusinjiranga nende Edwin Watenya Sifuna. Chini ndio mubolanga? Ni mareranga siasa ya Murembe. Nataka kuambia wazee wetu Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula na sana sana Francis Atwoli. Shenzi sana. Nataka kuambia Francis Atwoli, umetuonyesha madharau. Wewe umesema kazi ya vijana ni kuenda Haiti kupigwa marisasi. Atwoli ashindwe asishindwe? Francis Atwoli, ile mkutano umepanga Bukhungu Stadium tarehe 26 Disemba. Ukikuja hapo na usiseme wewe ndio Sifuna, mimi kama kijana ya Lurambi nataka kuambia siaka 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 muruo mno.
Asante sana, nilikuwa nimesahau ku acknowledge. Tuko hapa na former member of parliament kutoka Vihiga, Mama County Kedogo. Thank you. Alafu tuko na rafiki yangu, my age mate, Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi, former MP of Kanduyi, ako hapa. Asante sana. Mheshimiwa Nelson.
Haya, mimi niko na upungufu wa sauti kwa sababu niko na huzuni. Mwanzo, Dr. Boni Khalwale na familia yako, tafadhali kubali rambirambi zangu na za familia yangu na watu wa kutoka Westlands.